Na unajua ni ngumu sana kwa mtu kufikiria milo miwili, let alone kuna watu wana mlo mmoja na wengine hawana hata ule uhakika wa mlo mmoja. Katika taifa kama la Tanzania ni kitu cha kufikirisha. Kuna wengine wala huwazi kuna suala la milo mingapi, kwa sababu wewe unafungua friji unafanya hivi umepata mlo wako, lakini kuna watu hana hata uhakika na ana watoto, ana familia na lazima aende nje kwa ajili ya kutafuta kitu chochote kwa ajili ya kuilisha familia yake. Na hii kama ulivyosema, tatizo kubwa ni kwamba hakuna mzunguko wa fedha, hakuna shughuli za uhakika za mtu kujipatia income, let alone residual income ambayo inaweza ikamfanya na yeye akaishi kama binadamu mwenye uwezo. Ni kweli kwamba maskini wapo katika kila taifa, lakini pia ni kweli kwamba serikali katika mataifa mbalimbali yanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba zile huduma za msingi za mtu zinapatikana. Na hii is a ticking bomb kwa taifa letu, kwa sababu mwisho wa siku utakuta ndio tunaanza kuwa na generation ya watoto na vizazi ambavyo vina kwashiorkor, vina matatizo ya aina hii au aina ile ambayo inaenda kupunguza katika nguvu kazi. Kwa hiyo ni kitu cha kufikirisha sana, na kama anavyosema hapa Hamida, Vanessa anahangaika, lakini kutokana na baadhi ya matatizo mbalimbali ambayo tuliyokuwa nayo katika society yetu, hata zile huduma za msingi zinakuwa ni shida. Tuna mahospitali yetu, lakini mengine hayana dawa, hayana vifaa. Nilisikia katika chumba tofauti amehangaika katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata vipimo mbalimbali. Sasa huyo ni mtu wa kawaida. Na hayo ndio maisha ya kila siku ya Watanzania wasio na kipato, wasio na uwezo, kwamba wakati mwingine mtu unatembea tu na magonjwa yako, kwa sababu kila ukienda hupati either kupata hata zile huduma, kupata vipimo, bei zinakuwa ghali. Kwa hiyo tuendelee kutafuta namna gani ya kuweza kujikwamua katika haya mambo yote, especially ya kiuchumi na kumuinua Mtanzania. Kuwa na mlo mmoja, milo miwili, put yourself on their shoes, na wewe jiangalie. Ukiangalia kwa ukweli, kama ni mkweli katika nafsi yako, sidhani kama utaweza kusema kwamba naweza nikasurvive, lakini Watanzania walio wengi sana wana survive katika hali ngumu kama hiyo, wakati kuna watu wanakula na kusaza, especially viongozi na hawa watawala wetu, bila kumwangalia yule mtu wa chini. Ningetamani na wao wangeamua siku moja wafunge na kuona uchungu katika hali zinazoenda, katika hali wanazokumbana Watanzania kila siku. Lakini mara nyingi wanajua tu kufunga kwa kupenda, wakati ule sijui wenzetu Waislamu wanapofunga au Wakristo wakati wa Kwaresma wanapofunga, lakini ile ni kufunga kwa kupenda, sio kufunga kwa kulazimishwa. Kwa hiyo nashukuru, ni mjadala mzuri, kaka yangu Abiudi, na huwa inafikirisha sana kuona kwamba tunaenda wapi na tunajikwamua vipi. Nashukuru sana.
Asante sana, shukran sana kaka Arthur. Ngoja nije kwa kaka Alpha. Alpha, unaona hiyo kitu, tuna rais ambaye anafanya ziara kwa msafara wa magari zaidi almost 100 ambayo yote yana gharama kubwa kweli kweli. Tuna nchi ambayo GDP yake ni $62 billion, lakini na wizara 28, na hizo wizara zina civil servant wengi sana na zina watendaji wengi sana na zina unakuta kuna waziri, kuna deputy wake. Yani tuna hiyo waste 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 ambayo inatumika na hawa watu, magari yao yote yana gharama zaidi ya nafikiri kwa hela ya Tanzania milioni 200, 300, si mnaita V8, si vitu ngapi, sijui gharama zake sababu sina hiyo gari. Pamekaaje hivi? Na kuna baadhi, kuna posho zinalipa kwenye kila mkao, sijui mnaitaga sijui per day, sijui per nini, sijui mbona watu wa juu wanaishi utafikiri wako peponi, lakini naambiwa kwamba walio wengi wa Tanzania sasa hivi wanafunga mikanda na hawawezi hata, wana struggle kupata. Okay, nilisema milo miwili, niliambiwa milo miwili na ndugu yangu, lakini nimeambiwa hapa sasa hivi na yule bwana Samatta na huyo Musa Rafi rafiki yangu kwamba hata mlo mmoja actually ni struggle. Alfa, haya mambo yamekaaje? Kwa sababu mimi haya mambo ya uwiano, ukiangalia spending ya huo ujinga mnaoita serikali na ukiangalia watu wanachokisema. Hebu karibu at least kwa dakika 2 kabla sija dakika 50 zangu mjaziisha.
Tuna, tuna tatizo moja, brother Abihudi na wadau wengine mliopo hapa, wazungumzaji na wasikilizaji. Tanzania tuna shida ya kitu tunachoita proportionality, ama kwa Kiswahili uwiano. Sio kwamba hakuna kazi wala hakuna kipato cha kuweza kutosheleza, hapana, ila kimekuwa uwiano wake umewekwa vibaya. Kwa mfano nilisikia hapo anazungumza mtu ambaye ni fundi mwashi, unasema fundi ujenzi au sijui kitu kama hicho, nafikiri kitu anacholipwa hata ile weji ya saa moja hawezi kuifikia yeye, analipwa hiyo labda kwa wiki mzima. Sasa anasema proportionality kwa sababu watu wanaoitwa watumishi wa serikali wamefanywa kama ni kada tofauti kabisa. Ni kada tofauti. Kwa hiyo wamekuwa privileged kwa mambo mengi kuliko watu wengine ambao ndo wanafanya uchumi unakuwa na mzunguko. Kwa mfano kama hawa mafundi, madereva na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano wa madereva unakuta kwa mfano dereva wa mbunge anaambiwa awe at least sijui na cheti cha form 4, wakati mbunge ajue kusoma na kuandika. Alafu mbunge anapokea mshahara na posho wa milioni 12, lakini dereva wake anampa 300,000. Kwa hiyo pale tatizo sio kile kipato, tatizo ni ile proportionality. Ukiangalia shughuli wanazofanya hawa watu ambao tuseme ni vibarua, vibarua hawa wanalipwa kidogo sana, iwe ni viwandani, iwe ni wapi, iwe wapi. Sasa inakujaje hii? Unarudi pale pale niliposema proportionality, yaani government inachokusanya asilimia kubwa ina spendi yenyewe badala ya kukiweka kwa watu kikazunguka. Yaani wanaspendi kwa maana hiyo ambao umegusia hapo ya magari, ya fuel, ya posho, ya vipuri, ya safari nyingi, ya misafara isiyokuwa ya lazima na wizi pia, hizi flaws ambazo tuseme matobo, matundu ya kuweza kuiba pesa za umma. Kwa hiyo unakuta makusanyo ni mazuri yanayoridhisha, lakini Yanaishia tena kwa upande wa serikali, na hivyo kukuta kwa upande wa watu wa kawaida hakuna kitu. Sasa hivi kuna double cost za operation ya kuendesha nchi. Nchi inaendeshwa from Dar es Salaam, nchi inaendeshwa from Dodoma, Chamwino, Dodoma. Unakuta rais asubuhi yuko Chamwino anaapisha watu, jioni yuko Dar es Salaam anaapisha ana kikao na watu wengine au baraza la mawaziri. Wanafunga safari kwa magari, wengine wanapanda ndege, magari yanafuata chini kwa barabara, wanakuja kwenye kikao. Kwa nini wasingekimalizia kile kikao pale pale Chamwino? Kwa hiyo kuna hiyo uendeshaji wa mara mbili. Halafu kuna ile wanasema kufanya mambo yasiyokuwa na priority au unnecessary. Kama sasa hivi suala linalogonga vichwa vingi vya Watanzania, hili suala la Wamasai wa Ngorongoro kupelekwa Handeni. Serikali imekwenda kujenga nyumba kule, mpaka sasa nasikia takriban 300, wakati kuna watumishi wanaoitwa walimu, watumishi wanaoitwa wauguzi, na wale matabibu, wale medical officers, wale wa zahanati au dispensaries. Kuna watumishi wanaoitwa askari polisi na askari wengine, askari magereza, na watu kama hao wamejaa nchi nzima, hawana nyumba wala hawana posho za makazi, lakini pesa, serikali inakuja kuchukua pesa inakwenda kumwaga kule kwa mambo ya ambayo ndo hayo tunasema hayana priority ya kisiasa. Wanapeleka pesa kule, wakati hizi pesa zingetosha kuwaongezea hawa housing allowances ama vitu vingine. Hivyo hivyo ndo wanavyofanya, yani kwamba kila kitu wamekipoliticize na kila kitu kinataka pesa. Makesi mengi, ukisikia uchaguzi wa diwani tu au mtu kwa mfano ameacha, amehama chama, wamefariki, ni pesa nyingi. Ubunge, uchaguzi wa mbunge, kama nadhani mbunge mmoja tu unawakosti karibuni bilioni 1. Kwa hiyo matumizi yale wanayakumbatia wao, kwa hiyo hayazunguki kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wataendelea kupata shida, alafu hao hao wananchi wanaopata shida wanaenda kuwa tax. Everything is hatukatai kila kitu kuwa taxed ndio mfumo, lakini wao sasa hivi yale mambo ambayo yalitakiwa yawe ya kuingiza kukuza uchumi, kwa mfano exports za mazao ya chakula, exports za mazao ya biashara, mikataba mizuri ya madini na gesi na nini, hivyo ndivyo vitu vya kuweza kukuza uchumi na kutengeneza miradi mingine. Lakini sasa wanategemea kukuza uchumi kwa kumtaksi mtu muamala, sijui tozo, vitu kama hivyo ambavyo haviwezi kukuza uchumi, na kwa gharama ambazo wanazozifanya unakuta kwamba hawa wananchi wanaendelea kuona kama maisha magumu. Lakini Bihudi, wewe umetembea sehemu nyingi, hakuna maajabu sehemu nyingine, ni ule uwiano wa kile kipato kinachopatikana, mtu anacholipa, gharama anazoingia, anatengeneza na kile kitu anachokwenda kumake. Lakini unakuta sasa mtu ana Dar es Salaam, mtu anakaa Mbweni, anafanya kazi airport, kosti yake anatumia gari binafsi, kosti yake ya mafuta tu kwa siku kwenda na kurudi, ukiipiga kwa siku 28 za mwezi inazidi mshahara wake. Kwa hiyo hapo unakuta ni ngumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba tunakuwa tunasikia wachumi wanazungumza zungumza numbers, lakini hawayaweki haya mambo sawa sawa. Hakuna uwiano, hakuna uwiano wa mishahara, hakuna uwiano wa kipato, na kwa maana ya kwamba tatizo kubwa ni matumizi ya serikali, wala hilo hatuwezi kulikwepa, kwa sababu serikali isingekuwa na matumizi makubwa, pesa hizi zingezunguka. Hawa suppliers binafsi ama contractors binafsi wangelipwa vizuri, wangelipwa on time, kwa sababu pia kuchelewesha malipo kunasababisha pia pesa kukosa thamani, yani madeni yanakuwa yame pile up interest na nini. Lakini ingekuwa wanawalipa on time na wanalipa vizuri, na wale wangewalipa pia watu wao wanaowafanyia shughuli wangewalipa vizuri, wangewalipa pia au tunasema watu ambao wana skills, wajenzi, madereva, sijui mafundi, sijui nini, hawa watu wa service hawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna shida ya hiyo proportionality. Kwa hiyo mpaka itakapokuja kuwekwa uwiano huo mzuri, watu wataweza kufeel ile value for money kutokana na muda wao ama nguvu waliotumia.
Ngoja kaa damu.
Asante sana.
Alafu ile nani, ile pipe ya kuingiza lile.
Kuna mtu alikuwa anaongea anasema value ya muda versus kazi ama nguvu ya kazi iliyotumika versus pesa iliyopatikana itakuja kupatikana haya mambo yakiwekwa sawa sawa. Mimi nilikuwa nadhani ndio mtazamo wangu, kwa sababu people they are working hard, lakini wanachokipata ni kidogo.
Shukran sana kaka Alpha. Najua kitu mimi yani imeniogopesha sana. Unajua unapofikia hatua unashindwa kupata chakula, yani una struggle kuwa na chakula, afu nasema ni nchi yenye amani, nchi yenye mafanikio, nchi ya uchumi wa kati, nchi ambayo mama anaupiga mwingi. Hii kitu inanisumbua sana mimi. Labda ni mimi tu anyway, kwa sababu siku zote nakuwa accused kwamba nina hasira. Ngoja mimi niache hasira, labda tuniwe na tabasamu, kwa sababu kuna mambo ambayo mimi ya make sense. Haya, ndugu yangu Faleville. Fale, wewe una kijiji chako ndugu yako?
Eh, shikamoo, shikamoo brother.
Marhaba. Una kijiji chako, unajua vile, unajua kabisa mji kwa Marekani pale tunapoita kwamba kuna kitu, ukiona vile pale ujue kuna familia mwanzoni kabisa kipindi hicho cha siku za nyuma waliichukua hiyo sehemu afu ikawa yani ndo village yao, labda wanaweza wakawa wakina majina yao ni Joe au James au whatever, na kwa wanaweka vile ikimaanisha kwamba ni kijiji chao, baadaye kinakuwa kikubwa ndo kwa kuweza kumkumbuka yule bwana na familia yake walioanzisha, ndo kinaendelea kuitwa hivyo hivyo.
Eh, eh.
Sasa ina maana na wewe umeanzisha Fale vile, na wewe ni Fale chako,
Okay. Sasa sikia, sikia. Hata yani ulivyoongea huko sahihi kabisa kwa sababu mi jina langu halisi naitwa Fa, ile ni Faustin, Le ni Leons, alafu vile nimeweka kwa sababu nimetoka kijijini. Unajua nilivyo kutoka kijijini kuja mjini, nikasema siwezi kusahau kwamba nimetoka kijijini, ndio maana nikawa najiita Fal Vile, yani kirefu chake ni Faustin Leons Village. Kwa hiyo uko sahihi sana.
basi badilisha eneo nyumba yako ilipo, wewe anza kupaita tu Fale vile, mwisho wako utashangaa kujaga kuwa ndio jina la hiyo sehemu.
Sasa nikwambie, unajua sisi hapa yani sijui, lakini kwa level tu ya watu wa maisha ya kawaida yani hatujui swala la mlo, ila mlo wewe ukisema tu mlo ni kwamba tu labda umezungumzia ugali na mboga moja, kama ugali labda na mchicha au sijui na matembele au umebahatisha na nyama siku hiyo au dagaa, yani mboga iwe moja tu, yani ikiongezeka mbili hiyo ni bahati, umeelewa? Sasa kwa jinsi wewe ulivyozungumzia hiyo mlo mmoja wa mtu, hiyo ni bajeti ya siku nzima labda hata na nusu kwa familia yenye labda yenye wa familia ya baba na mama labda na watoto wawili. Yaani ina maana kama wewe umetoka labda umeenda kula mlo mmoja kamili, ile tu mara moja kama ni chakula cha mchana, na maana hiyo ni bajeti ya siku nzima ya familia, labda mpaka na kesho yake labda mchana. Umeona? Kwa hiyo yani brother, kama kuna mtu alikwambia tuna hali mbaya sana na maisha ya huku, yani tuna hali mbaya ni vibaya mno. Alafu na chakula kitakacholiwa mchana, unajua jioni lazima, yani hatutapika kingine, tutakula ni kiporo, sio kile ya, sio watu tena waingie jikoni wapike. Yani tutakula kiporo ambayo tulikula mchana. Ina maana kama labda mchana mlibahatika kama kula ugali na nyama, ina maana sasa baadaye mtakuja kumalizia huo ugali na hiyo mboga, kwa sababu kwanza kubudget matumizi ya moto.
Yaani brother tunacheka, lakini sasa unajua watu wengi wanakuwa hawaelewi haya maisha, wanaona kwamba haya maisha ni ya kawaida kwa sababu hawajawahi kutoka, hawajawahi kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo tuna ushamba na maisha mazuri. Kwa hiyo ukija kumwambia mtu bwana, hao maisha unayoyaishi sio, wanaona kama labda unamdharau, unamfanyeje, kwa sababu hajawahi kuona. Yaani mpaka sasa hivi tunaishi, hatuwezi kuruhusu familia zetu labda kwenda kusalimia familia ambaye maisha yao kidogo yako vizuri, kwa sababu watoto wanaweza wakaenda kung'ang'ania huko wakakuaibisha. Umeona, wakaenda kula huo mlo kamili, akaona hey, aisee, mimi bwana kurudi kule itakuwa ni shida. Kwa hiyo bwana brother Beauty bwana, maisha yetu tu bwana, Mungu anajua. Yaani maisha yetu Mungu anajua. Alafu sasa kuhusu swala la kazi, kuhusu hizi ajira bwana, yaani yule jamaa bwana mwenda zake alituharibu sana, kwa sababu yani kwanza utawala wake waliokuwa wanaupenda ni watu wale wenye roho mbaya kama yeye, alafu na ni wale wate na wale ambao walikuwa hawajaguswa na ule utawala wake. Unajua, kwa mfano kama mimi naonaga hawa wafanyakazi, unajua wafanyakazi bwana ni watu fulani ambao hawawezi kaelewa kabisa uchumi wa nchi unaendaje. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani? Mfanyakazi anamtegemea bosi. Kwa hiyo wewe bosi huyu akifilisika, yeye anaenda kwa bosi mwingine, na mabosi hawezi kufilisika siku moja. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kuelewa uchumi unaendaje, ila bosi wake ndio anayeelewa uchumi unaendaje. Kwa mfano kama baadaye sana anakuambia uchumi mbovu, alafu unakuta mfanyakazi wake anakuambia uchumi sasa hivi ni mzuri, eh? Sasa wewe unaona kweli hiyo ni akili hiyo? Bosi wako analalamika uchumi mbovu, wewe mfanyakazi unasema uchumi mzuri. Hivi wewe kweli inaingia akilini kweli, eh? Kwa hiyo sasa wafanyakazi wengi hawajaona utawala wa Magufuli ni mbaya, kwa sababu wewe ukifilisika yeye anaenda sehemu nyingine, wewe akifilisika na kule yeye anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hawawezi kuona kama maisha ni mabovu. Lakini sisi ambaye tulikuwa tunajiendeshea maisha yetu, hatutegemei serikali. Kwa mfano kama sisi wafanyabiashara hivi na nini, hauwezi kufanya biashara kama wateja hawana hela, eh? Wateja hawana kitu, wakija noko mna bageni sana. Kwa hiyo yani uchumi ndio pale utakuja kuona kwamba hii hali ni mbaya. Tofauti zamani, mtu ulikuwa unafanya biashara unahangaika chenchi, anakuambia bwana kaa nayo, umeelewa? Yaani unafanya biashara lakini unakuja kupata pia na marupurupu mengine, yani nje na biashara. Yaani unaweza ukaishi hata kwa kupitia marupurupu ambaye tofauti na biashara yako ulikokuwa unafanya. Lakini sasa hivi unafanya biashara, mzunguko kwanza ni mdogo, ukiuza kitu kimoja hata unaogopa kutoa hela matumizi ya chakula. Yaani sasa hivi tunaishi ili maisha yaendelee, lazima uwanyime watoto wako yani haki zao muhimu, umeelewa? Uwanyime ili maisha yaweze kuendelea. Hauwezi kuwapa chakula bora, hauwezi kuwapa mavazi sahihi, huwezi kuwapeleka shule nzuri, huwezi kuwapeleka hospitali za maana, kwa sababu yani ukisema tu force ufanye hivyo hauchukui raundi hapa, yani ndo tayari wewe umesha, yani lazima mfe kabisa yani.
Kaka Abiudi, samahani, Shangwe ameshaingia.
Kwa hiyo kiukweli ni hali ngumu na haya maisha tunaishi ni mabaya,
Shangwe ameshaingia, chukua tunaomba umpandishe.
na wengi hawaelewi haya maisha ni mabaya kwa sababu, na wengi hawaelewi haya maisha mabovu kwa sababu hawajawahi kutoka nje ya nchi hii ili waweze kuona nchi zingine kuna maisha ya namna gani, na hata serikali zao na uchumi wao kuna tofauti gani kati ya sisi na nchi zingine. Kwa hiyo labda bwana nichangie tu kwa kifupi na Beauty, ni hivyo tu brother. Usisahau karibu sana bwana, utakapokuja karibu sana ise. Na mzigo wako upo usiwaze.
Mimi lazima nikuone. Unajua wewe unaanzisha kijiji, labda tunaweza siku nyingine kukawa na palanjo vile, huwezi jua, dunia ina mambo mengi.
Itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana.
Labda kuna watu wameshaanza kunipa raia za nchi nyingine, la huwa na move on. Muda ulikuwa unanikimbia, lakini kwa sababu muda Dashangu amekuja, itabidi nisubiri kidogo ili nimsikie. Lakini pia kaka Swahili ujiandae baada hapo aingie. Jamani, apparently kuna dada au binti, kwa mimi nitasema nitatumia hilo neno. Kuna binti ambaye anapata matatizo sana, amepata homa ya uti wa mgongo nilivyoambiwa. Nimeambiwa ni meningitis, sijui, ile neno linakuwa ni gumu kusema meningitis, ambayo imeingia mpaka ikaanza kuharibu system yake nzima katika mwili wake, ina maana hawezi hata kuona na mambo mengi kadhaa. Sasa ili kuweza kuhold hiyo kitu lazima anahitaji